Ujinga kwa mtoto wake, ana mambo mengi hata kwani akitamka upumbavu unakuwa. Sasa jiulize wewe, wengine mpaka unawaita mbwa. Unajua, okay, mtoto wako akumzaa unamuita mbwa. Unajua watoto huwa wanatustai sana, wanafikiria, anasema okay, sawa, mimi kama ni mbwa, ehe, bila shaka mtoto wa mbwa mama yake ni aha. Kwa hiyo kama mimi ni mbwa mdogo, maana yake huyu aliyeniita mbwa ndio mbwa. Aha. Kwa anashindwa tu kukugeukia akwambie mama nashukuru mbwa mkubwa. Anashindwa tu, lakini tafasiri. Chungeni maneno gani tunazungumza kwenye familia, ni maneno gani, ni vitu gani tunaambiana. Ni kweli inawezekana hawajafanya vizuri, lakini tutiane moyo, tufarijiane. Kazi ya Mungu inahitaji pia faraja. Mfariji mwimbaji, fariji kwaya, wafariji wahubiri, fariji mchungaji, fariji mtu mmoja mmoja, watie moyo. Inawezekana kweli hawajafanya vizuri kwa kiwango unachotamani, lakini unatamka nini? Unazungumza nini kwao? Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Jambo lingine la kuchunga ni eneo la kufanya maamuzi. Amen. Eneo la kufanya maamuzi. Kwenye eneo la kufanya maamuzi ni eneo ambalo linahitaji neema kubwa sana, kwa sababu ni eneo ambalo adui analiwinda ili aweze kupata nafasi. Maamuzi ni uwezo wa kufanya mashauri na kuchukua hatua za kipi kifanyike. Kwa hiyo kila mtu, ama kama hauna huo uwezo, inabidi ujiombee kwamba uwe na uwezo wa kufanya mashauri kwenye kichwa chako. Halmashauri ya kichwa chako inafanya kazi, inashauriana kwamba ushauriane, alafu kishashauriana huko upate jibu kwamba ni jambo gani lifanyike. Sasa kwenye hili eneo adui huwa analiwinda sana, kwa sababu maamuzi ambayo unaweza ukayachukua yanaweza kumpa nafasi aidha Mungu ama shetani. Sasa kuna mambo kadhaa ya muhimu sana kukumbuka kwenye maamuzi, na jambo la kwanza ni hili. Moja ya mambo ambayo yamewafanya watu wengi wafanikiwe na kuwa watofauti katika jamii ni pamoja pia na maamuzi. Maamuzi yamewafanya watu wafanikiwe na wawe watofauti sana. Na kama hauna uwezo wa kufanya maamuzi, Mungu akupe hiyo neema mchana wa leo katika jina la Yesu. Kitabu kile cha Warumi tuliosoma, Warumi 7 kuanzia ule mstari wa 15. Kitabu kile cha Warumi 7 mstari ule wa 15. Anasema maneno haya. Anasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi. Unaona huyu mtu analolipenda hawezi kulitenda. Alafu anasema hivi, nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Manake hana uwezo wa kuamua. Hana uwezo wa kuamua. Anatazama ili silipendi, lakini uwezo wa kuamua hana. Tuendelee mbele. Tuendelee mbele. Anasema, lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, na ikili ile sheria ya kuwa ni njema. Twende 17. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikao ndani yangu. Mstari wa 18 anasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema siwezi. Kutaka nataka, kuomba nataka kabisa, lakini kuomba kwenyewe siwezi. Kutoa nataka, lakini kutoa kwenyewe siwezi. Kuishinda dhambi nataka, lakini kuishinda kwenyewe siwezi. Kuacha wizi napenda, lakini imenishinda. Siku moja nilizungumza mfano huu mahali fulani. Kuna jamaa mmoja alikuwa ni mwizi, na katika hali ile ikafika hatua sasa asipoiba hawezi akawa na amani kwenye maisha yake. Siku moja akamtembelea rafiki yake, na alipofika anatamani amuibie, lakini anamwonea huruma kwamba ni rafiki yangu, lakini anataka amuibie. Akitazama hivi anaangalia flash, Sijui nipite na hii flash, akicheki hivi sijui nipite na hii deki, lakini rafiki yangu. Wakazungumza, mwisho wa siku akawa ameondoka. Walipoondoka akamwacha rafiki yake, akajizungusha, akarudi mara pili. Hajaamini kwamba ameondoka bila kuiba. Alipofika pale akazunguka, sema niibe kitu gani? Akitaka kuiba hichi asema hapana, nitakuwa nimemuumiza sana rafiki yangu. Nikitaka niibe hichi hapana, nitakuwa nimemuumiza sana rafiki yangu. Unajua kule kwenye nyumba zetu kuna zile nguo na viatu ambavyo hatuvitumii. Sasa jamaa akaamua kutafuta kiroba, akachukua vile viatu ambavyo havitumiki vimeisha, akafanya kama ameviiba, akaweka kwenye kiroba, alafu akabeba akaondoka, ili mradi tu kwamba ameiba ndio furaha. Kaiba viatu vilivyochanika chanika, ili mradi tu kwamba nimeiba. Kwamba kuna mtu uwezo wa kufanya maamuzi hana, hata kama lile ambalo analifanya haliwezi. Ninakuombea mchana wa leo, Mungu akupe neema ya kufanya maamuzi, uchukue lililo jema katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa kuna watu kwenye maisha haya, kwenye jamii zetu, wamefanikiwa, wamekuwa watu wa tofauti sana kwa sababu ya maamuzi fulani walioyachukua. Siku moja nilisikia habari za mtu ambaye anauza, anatengeneza maji ya Hill. Yule jamaa akasema kwamba alipewa tu wazo na halikuwa wazo lake, na anafanya vitu vingine kabisa. Lakini alivyoambiwa kwa habari ya kuanza kuuza maji, akajifikiria maji, akaangalia na watu wengine, kuna wauzaji wa maji wakubwa, kuna watu wameanza miaka mingi, akawaza, lakini mwisho akakubali kuchukua uamuzi. Lakini baada ya kuanza kutengeneza maji yale, akawa anapata faida kuliko biashara zingine. Na tukamfahamu. Mimi sikumfahamu na biashara zake zingine nilikuwa sizijui, lakini baada ya kutengeneza maji ya hili tukamjua. Kwa hiyo kuna uamuzi ambao watu wameuchukua. Mwingine anaweza katu kuuza tu mandazi, inaweza katu kuchoma tu labda karanga, inaweza kawa ni kuuza chochote kile. Anaweza akachukua uamuzi mtu kwamba inaweza tu ikawa ule uamuzi unabadilisha maisha yake. Sasa adui huwa anawinda ili usiwe na uwezo wa kuamua kama kuna jambo ambalo ni zuri la kufanya kwenye maisha usilifanye, ili ubaki vile vile. Unabaki tu kwamba yani unawaza unaishia tu hapo, na Mungu anakuonyesha njia kabisa ya kufanya, lakini hufanyi. Mtu mmoja akasema kwamba hii dunia yote na mambo yote yaliyofanyika, kama ingepimwa kiwango cha akili kilichotumika ni 20%. Kwa 80% huwa tunazipeleka kule kwenye haleluya tutaonana. Haleluya. Watu wamezikwa na maarifa yao. Nilikuwa namueleza kaka mmoja wazo fulani nilikuwaga nalo likafeli, na yuko hapa, ngoja nisimtaje, lakini akaniambia aise, ili wazo mimi nataka tulifanyie kazi, ili wazo halitokufa. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwamba kuna mawazo tu watu wanayo, ni mawazo tu mazuri, lakini kwa sababu ya kukosa uamuzi wamekufa nayo ama wamebaki nayo. Kwa hiyo jambo la pili, lakini pia kuna watu ambao kwa sababu ya maamuzi walioyafanya wapo katika hali ya majuto na maumivu makali. Bila kusahau kama kuna watu waliofanikiwa, lakini pia wapo watu waliofeli kutoka kwenye maamuzi hayo hayo. Na ndio maana ni eneo nyeti sana kuchunga. Popote pale unapotakiwa wewe ufanye maamuzi, chunga sana, chunga mno. Popote pale, iwe ni kwenye eneo la familia, iwe umeitwa ukasuluhishe kesi fulani. Hakunaga kitu kigumu kama unaitwa kwamba unataka ukasuluhishe kesi fulani. Yaani unajiuliza kwamba hawa watu wawili hawa wanataka wapate suluhu kutoka kwangu, na watapata suluhu kutoka kwenye uamuzi wangu. Kwa hiyo unamsikiliza huyu, unasema nikisema hivi anaweza akajeruhika zaidi. Unamsikiliza huyu, nikisema hivi anaweza akajeruhika zaidi, lakini huyu ndio mwenye makosa. Wewe unakuwa unajua huyu ndio mwenye makosa. Unaanza kutafuta tu, unajua hapa unawatengenezea watoke, pamoja na kwamba kuna mmoja mwenye makosa. Inaweza usitaje kwamba wewe bwana ndio una makosa, lakini ukatazama jinsi ilivyo, ukatengeneza mazingira ya kuwafanya wao watoke kwa amani. Kwa hiyo kuna watu wamechukua maamuzi fulani kwenye maisha, ushauri fulani kwenye maisha, na umesababisha maumivu, umesababisha vidonda, umesababisha majonzi makubwa. Wamebaki na ningejua, Nisingefanya hivi. Kuna mama mmoja nilikuwa nasikiliza redio. Kuna mama mmoja alikuwa ni mkazi wa Mbezi. Amen. Alikuwa ni mkazi wa Dar es Salaam tena Mbezi. Yule mama alikuwa anapaka mkorogo. Unafahamu mkorogo? Ah, mbona mmenikasirikia sasa? Mnanipenda? Okay, alikuwa anapaka mkorogo. Kapaka mkorogo na kwa muda mrefu kwa akawa amebadilika kiasi kwamba watu akimtazama hawaoni tena hali ya asili. Japo kuna maeneo waga ni mabishi. Kuna maeneo kama haya huko. Mabishi haya. Utashangaa yako vile vile tu, mkorogo hauoni ndani. Maeneo kama haya. Mabishi, mkorogo hauoni ndani humu. Sasa amepaka mkorogo, amepaka mkorogo. Baadaye yule mama akaja akafika tu akapata mtoto. Alipopata mtoto, yule mtoto akawa ni mweusi kuliko yeye. Mtoto anaendelea kukua, akamtazama mtoto, huyu mtoto huyu ipo siku ataniaibisha. Kwa sababu akinitazama mimi na huu weupe nilionao na huyu ametoka kama ndugu zangu wale fulani. Ah, wapi? Akaona ngoja, akaamua kumwanzishia mtoto mkorogo. Acha nimpake mkorogo ili na yeye afanane na mimi. Kaanza kumpiga mkorogo, pikwa mtoto, pikwa mtoto, pikwa. Mtoto akabadilika kweli, akaanza kufanana na mama. Lakini kumbe yule mtoto, ngozi ya watoto zinakuwa ni laini, haiwezi kustahimili yale makemikali. Mtoto akaugua kansa ya ngozi. Akahangaika sana yule mama kumpeleka hospitali huku na huku, haikumsaidia. Mwisho mtoto akakutwa na mauti, akamzika mtoto wake. Akabaki na majuto na maumivu makubwa sana. Mtoto aliyemweka tumboni miezi 9 na gharama zote, kwa sababu ya mkorogo amemzika. Kuna uamuzi fulani kwenye maisha huwa tunauchukua, lakini huo uamuzi mwisho wake huwa unabaki na ningejua, ningejua, ningejua. Na ndio maana Paulo anazungumza neno hili, msimpe nafasi Ibilisi. Na maeneo muhimu ya kuchunga ni eneo ambalo unatakiwa ufanye maamuzi. Uamuzi wa kuoa ama uamuzi wa kuolewa. Kuoa sio shida, kuolewa sio shida, ila unaolewa na nani? Unamuoa nani? Na unaenda kumuoa mtu ambaye mpaka kifo kitakapowatenganisha. Ni swala la kukaa makini mno, sio swala jepesi kiasi hicho. Eneo lolote ambalo unahitaji kufanya uamuzi ni eneo nyeti mno, adui huwa anawinda sana. Majuto ya wengi ni kwa sababu ya maamuzi waliowahi kuchukua. Natamani nimalize, lakini naikumbuka hii habari inakusaidia. Maamuzi hivi tulivyo leo ni kwa sababu ya uamuzi tuliochukua. Amen. Usingemkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inawezekana hapa usingekuwepo. Hivyo tulivyo leo ni kwa sababu ya maamuzi tuliyowahi kuchukua hapo nyuma. Lakini pia mahali tunapotazamia kwenda inategemeana pia na uamuzi tutakaochukua leo. Hilo ndo jambo natamani tumalize leo. Kuna mahali tunatamani kwenda kesho, lakini kesho yetu iko mikononi mwetu. Kuna kitu ambacho natamani ukiamue leo, ama unatakiwa ukiamue leo, ili kikusaidie kesho yako. Kesho yako ya baraka, kesho yako ya kuinuliwa, kesho yako inategemea uamuzi utakao uchukua leo. Ile kwamba utaenda mbinguni ama utaenda jehanamu, hata hivyo pia inategemeana tu na uamuzi utakaochukua leo. Ukichukua uamuzi wako leo mzuri, utakupeleka mahali ulipokusudia. Ukichukua uamuzi mbaya, kuna mahali utakwenda usipopatarajia. Kuna jamaa mmoja anaitwa Kelvin Carter. Huyu mtu alitumwa kwenda kufanya utafiti. Kulikuwa kuna vita Sudani miaka ya nyuma, na Sudani walikuwa wanapigana vita vya wenyewe kwa wenyewe. Walipokuwa wanapigana, taifa hili likapita kwenye njaa kali sana. Unafahamu vita jinsi vilivyo mbaya. Vita Bwana ione kwa wengine, na Mungu atupe neema kuliombea taifa la Israeli pamoja na Palestina ambao wanapigana vita, lakini na ulimwengu kwa ujumla. Vita sio kitu cha kawaida. Siombe vita. Na ndio maana hata wale ambao huwa wanashawishi vita wenyewe wanakaa ndani, wanasema kwamba tujitokeze tukapigane, tuandamane, ni beba bomu, beba taili. Yeye yuko ndani, tena wakati mwingine yuko nje kabisa ya nchi, anazungumza uandamane, anazungumza ukapigane vita, anajua madhara ya vita. Taifa la Sudani likapita kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe, wanapigana na wakawa na njaa sana. Huyu Kelvin akawa ameagizwa kwenda kupiga picha, alikuwa ni cameraman, akachukua matukio ya vita hivi vinavyoendelea. Akaenda akawa anachukua picha, anachukua picha. Taifa lile lilikuwa lipo kwenye njaa sana. Kwa hiyo watu wa mahali pale walikuwa wanapata chakula cha msaada. Kuna ndege za msaada zilikuwa zinatumwa, zinaachilia chakula, kinadondosha chakula. Kwa hiyo wananchi wanakimbia kwenda kuangalia mahali ambapo taifa lile ndege za msaada zimeangusha chakula. Kuna mtoto mmoja ambaye alipewa jina la Ken. Huyu mtoto Ken alikuwa ameambatana na wazazi wake, anaenda mahali ambapo ndege imeangusha chakula. Wazazi wametangulia, yeye yuko nyuma. Na mahali walipokuwa anapita palikuwa na mchanga, mchanga mwingi sana. Kwa hiyo akikanyaga hivi ni kama vile mguu unadidimia. Ananyanyua, anatazama, anakanyaga, anadidimia, ananyanyua. Wazazi wametangulia mbele, hawawezi kumbeba na wao wana njaa. Wanaenda kukitafuta chakula ambacho kimeangushwa na ndege ya msaada. Mtoto Ken akaanguka chini. Alivyoanguka hawezi tena kuendelea. Wazazi wakaona ngoja tuende, lakini tukipata kile chakula tutamrejea mtoto wetu. Mtoto Ken akawa anawatazama wazazi wake wanavyozidi kwenda, wanaenda, na yeye ndio yuko pale ameanguka, hawezi kuendelea. Anawatazama wazazi, wazazi wakatokomea mpaka asiwaone. Kelvin aliyetumwa kwenda kupiga picha tukio la vita, akafika akamwona mtoto yule Ken ameanguka pale, hawezi kuendelea kwa sababu ya njaa aliyonayo. Na alipoangalia nyuma kulikuwa kuna mnyama, kulikuwa kuna ndege tai amesimama pale. Akaipiga ile picha, Ken ameanguka, tai yuko nyuma. Muda mfupi baadaye ndege iliyotumwa kuja kumchukua Kelvin ikafika. Akaenda kwenye ndege ile akapanda, akaondoka. Kumbe baada ya kuondoka yule tai alikuwa anamwinda mtoto Ken kwa sababu ya njaa. Tai akamshambulia mtoto yule, akamfanya kitoweo, akamla. Alipofika mahali ambapo ameagizwa Kelvin, akapokelewa kwa furaha kubwa sana. Moja ya picha ambazo alipiga zikampa umaarufu, zikampa tuzo, ni pamoja na picha aliyopiga Ken akiwa ameanguka na ndege tai yuko nyuma. Akapewa heshima kubwa, ikawa ni picha kubwa kutokea duniani ya tuzo za kutosha. Lakini baada ya muda mfupi wakapata taarifa yule mtoto aliliwa na tai. Kelvin akapita kwenye maumivu makali sana. Akawaza, yamkini nilikuwa na uwezo kabisa wa kumsaidia mtoto Ken. Lakini wengine wakaenda mbali wakasema alikuwa anatimiza wajibu wao. Kuna wakati ambapo tunafikiri kwa sababu upo kazini unatimiza majukumu yako ya kikazi, usipotazama utu, jambo hilo linaweza likakugharimu. Ni kweli inawezekana upo kazini kabisa, sikatai. Ni kweli inawezekana unatimiza majukumu yako ya kazi kabisa, sikatai. Lakini kuna wakati ambapo natakiwa utazame utu. Kelvin akapita kwenye maumivu sana, akapita kwenye majuto. Ningejua ningemsaidia yule mtoto, mbona nilikuwa na uwezo wa kumchukua, nikaomba ile ndege iliyokuja kunibeba niondoke nayo, lakini hakuweza kufanya vile kwa sababu ya msongo wa mawazo na hukumu aliyokuwa nayo. Akaenda akaandika ujumbe mahala fulani: tuzo zote nilizozipokea kwa sababu ya kazi niliyoifanya Kwangu sio kitu. Akaandika sema, nimeamua kujiua mwenyewe, nikamfuate mtoto Ken, yamkini huko nitapata nafasi ya kumwomba msamaha kwa sababu nimesababisha mauti yake. Mtu yule akajinyonga, kajiua. Na hata mbinguni sina uhakika kama tutamkuta, pamoja na kwamba rehema za Mungu ni nyingi. Yuda naye pia alipoona amemsaliti mwana wa Adamu, damu isiyokuwa na hatia, akaenda kujiua, hakukumbuka msamaha. Uamuzi tunaochukua leo ndio utakayeamua kesho yetu tunakuwa wapi. Tusimame.